Imebainika wazi kuwa kulikuwa na mgawanyiko katika tume ya uchaguzi nchini kuhusiana na kandarasi ya shilingi bilioni 6.5 iliyotolewa kwa kampuni ya OT Mofo. Kamati ya bunge kuhusu fedha ilibaini kuwa makamishna 4 waliunga mkono kandarasi hiyo huku wengine watatu wakipinga.
Mchakato wa hatua ambazo tume ya uchaguzi nchini IEBC ilichukua kutoa kandarasi ya bilioni 6.5 kwa kampuni ya Otmofo ili kutoa huduma za mitambo ya KIEMS katika uchaguzi wa mwaka uliopita ulizua mvutano baina ya makamishna wa tume hiyo. Hii ni kulingana na ripoti ya mikutano iliyowasilishwa mbele ya kamati ya bunge ya masuala ya fedha iliyoandaliwa mwezi wa Machi mwaka huu. Idadi kubwa ya makamishna wakiongozwa na Wafula Chebukati waliidhinisha kampuni ya Otmofo kupewa kandarasi hiyo moja kwa moja.
You procure the services of Mofo at the first election at Kenyan shillings 4.5 billion. Where is the contract? Can you open the file and take through the committee? We asked you yesterday to provide the contract you signed with OT Mofo.
Remember, there was an option, and there's a paper, I think, to that effect. If we go direct procurement, this is what happens. If we go open tender, we need so much time. If we restricted tender, we need so much time. And I think the timelines were such that the only direct procurement was the only available option.
Hata hivyo, makamishna Boya Molu, Abdi Guliye na Paul Kurgat walipinga kandarasi hiyo kutolewa kwa kampuni ya Otmofo kwa kudai kuwa walipa ushuru watagharamika pakubwa.
Uhuru Kenyatta.
Kaimu afisa mkurugenzi wa IEBC alikuwa na wakati mgumu kueleza kamati hiyo ni jinsi gani walitoa kandarasi hiyo kwa njia moja kwa moja bila kuiweka huru ili kampuni tofauti kuwania.
Advice the technical officers who are the procuring guys. The advice is that section 103 do is relevant because we have procured the items from Safran Morpho. It didn't occur that if you procured before, then it is not relevant, because it is not clear that if you procured before, it is irrelevant. It's only relevant when you are procured and now you need additional.
Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo akiibua hisia kuwa huenda tume ya IEBC ilikiuka sheria za utoaji zabuni. Tume ya IEBC hata hivyo inadai kuwa haikuwa na muda wa kutosha wa kuweka zabuni hiyo kuwa huru na hivyo basi ikawapasa kuitoa kampuni ya Otmofo.
I believe by this time, candidate registration was already done. So were you paying for something that had already been done? But more importantly, results transmission. If you look at the details, it covers results transmission and display at the constituency.
Utoaji wa zabuni ya bilioni 2.5 kwa kampuni ya Otmofo ili kusambaza mfumo wa KIEMS katika uchaguzi wa marudio ukidaiwa kuwa haukuidhinishwa ipasavyo.
Earlier contract was supplied and done, but still Safran had a performance, I mean, maintenance contract of the BVR system, which contained database of our register of voters. So there's a connectivity.
Swali likisalia, ni nani ataubeba mzigo wa shilingi bilioni 9.2 zinazodaiwa kufujwa katika kamati hiyo ya uchaguzi? Irene Mwangi, KUTV.
The 24th.